Arguably the most famous freestanding rock outcrop in Africa, a veritable tourist attraction, a revered cultural site for the surrounding Luo community. Fred Omulo brings us the story behind the mystery rocks of Nyanza.
Tucked in the sleepy village of Seme in Kisumu Rural Constituency is a rock formation that rises 40 meters above ground. Kit Mikayi, referred to as a tor in geography, is a cultural site that has captured the imagination of the local community.
Kilichofanya itwe Kit Mikayi ni hii. Kuna mzee mmoja alikuja hapa kabla mtu yeyote hajafika hapa. Area hii sehemu kutokea Lamu huko ilikuwa ni msituni, wanyama ndio walikuwa hapa. Na huyu mzee alikuwa anatafuta makao, mali anaweza kujenga. Alipofika hapa kwa chini ya Kit Mikayi hapa, akatembea mpaka ndani huko. Alipendekezwa na hapa, akaamua kuishi hapa. Akaweka kitu inaitwa mise kwa lugha ya Kijaluo. Mise ni misingi ama foundation pale. Ikiwa anasema hapo ndio itakuwa boma yake. Na huyu mzee alikuwa na wanawake sita. Na kulingana na kimila ya Kijaluo, ile mama ilikuwa inatakana tangulie kulala kwa hiyo boma ni bibi ya kwanza ambayo inaitwa Dhako Mamikai. Ndio mzee akaita wenzake. Wazee wenzake wakakaa pale. Walipokaa pale waliulizana, sasa hii mawe tutaita namna gani? Ndio wazee waliamua kulingana na boma ni boma ya Mikayi. Hii mawe tuite Kit Mikayi.
Eventually, locals started scrutinizing the rock and concluded that nature created a structure to symbolize the polygamous family. The top rock symbolizes the father as head of the house, with his wife supporting him, and the surrounding rocks represent the children. Besides being a cultural site, Kit Mikayi is also a treasure trove of herbal medication.
Bila Mwafrika hajajua mambo ya hospitali. Hii miti ilikuwa ni madawa ya kienyeji ambayo waganga sisi tulikuwa tunatumia, ikiwa hata ya malaria, hata tumbo kuuma, hata kichwa kuuma. Tumbo ikiuma kuna dawa ambayo inaitwa nyalwet kwa chapa. Unaenda unachimba na unatafuna, tumbo inakwisha. Kichwa kuuma kuna dawa ambayo unachanjwa hapa mara pili, tena inachanjwa hapa mara pili. Na unashwaga shwaga hiyo dawa na unafanya namna hii, kichwa nakwisha. Ugonjwa ya ukambo ile measles, ikiko dawa hapa ya mama kuchukua naenda kuchamusha, alafu anapewa mtoto, mtoto inapona bila kupeleka hospitali.
But the most spectacular activity associated with Kit Mikayi is the ancient rain-making sacrifices that elders conducted during drought.
Tumelima na inaelekea mwezi wa 4. Hatujaona kitu inaitwa mvua. Msena tembea mpaka ajue ni nini ambayo inazuia jua kunyesha hapa, mvua kunyesha hapa. Nakuta Kit Mikayi ndio inasimamisha mvua. Sasa mzee anakuja inasanya wasee wenzake hapa. Wanamwambia Kit Mikayi ndio nataka tufanyiwe kitu inaitwa misango ama liswa kwa lugha ya Kijaluo. Liswa ni sacrifice.
The elders would gather at the foot of the rock and sacrifice either a goat or sheep and 3 chicken, after which their leader would offer prayers for rain.
Wakisha kula hiyo, wasee wanakuja hapa kwa kiwanja. Wakiwa wanaimba mvua inyeshe inji watoto wapate chakula. Mvua inyeshe Mikayi yetu. Tumemwaga damu. Tumefanya utamaduni yetu yote tumemaliza. Mvua inyeshe. Siku hiyo hiyo kufika saa 9 inji inaungana tu safari moja na mvua inaanza kunyesha mpaka asubuhi. Kesho wa mama nachukua jembe, ile kitu na ilikuwa inaitwa rapur kwa lugha ya Kijaluo. Nachukua rapur, wanaenda kufanya naye nini? Kupanda.
The rain sacrifice has fallen into disuse, with the last taking place in 1967, an event that Ngeso witnessed.
Nilishuhudia hapa.
Mvua ilinyesha.
Mvua ilinyesha tena kwa wingi mpaka mwaka imalizike, mpaka tukapata chakula, mtama ikabaki tumekata mpaka ikabaki kwa mashamba, mpaka watu wa wazee watu wakaita jodongo kume gunda.
Residents of Seme and the larger Nyanza region attach various meanings to these rocks, mostly mystical. The charismatic Legio Maria sect and other spiritual groups that mix Christianity with traditional Luo practices have found a welcoming prayer site in the caves and crevices around and inside Kit Mikayi. This is often a prime destination for prayers, fasts, and exorcisms. However, visitors still come from across the globe for sightseeing trips and rock climbing, with geographers particularly interested in the most prominent tor in Africa.
We have both domestic and international tourists, but majority are domestic tourists, but not from Kisumu as a region. Majority are coming from Kakamega and far and wide, Naivasha, Nairobi and Mombasa. Though we also have international tourists, particularly from the Scandinavian countries.
Kit Mikayi sits along a line of rocky hills that run right across Lake Victoria into Tanzania, forming islands along its route. Kit Mikayi, the stone of the first wife, has often been described as a representation of the traditional Luo family.
Somehow, nature conspired to arrange these rocks in the way that they are. From Kisumu County, I am Fred Omulo.
The trial date for the four ICC suspects has thrown the political class into a spin, with trials possibly to begin after 2013 elections.